You're welcome at Judgment Fire. This is where you belong, where you have to. Hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Nilikuonya na nikakuelekeza, lakini ulipuuzia. So this is your judgment. This is what is happening in your life now. And you have to believe it. Hakuna zaidi ya hiki ambacho unastahili kufanyiwa, kwa sababu ya kukiuka matakwa na masharti ya kile ninachokuelekeza mimi kufanya. Na hiki ndicho ninachofanyia wote wanaoshindwa kufanya majukumu ambayo nimewapatia. Bwana Kapipi, hakuna haja ya kutazama kule kule, huwezi kuniona. You cannot see me everywhere, anywhere, you cannot see me, and there's no need for forgive. I can't forgive you. Hakuna haja ya kupiga magoti. Haupaswi kupiga magoti kwa sababu hakuna nafasi tena ya msamaha. Huwezi kupata msamaha. Na hili ni fundisho kwa watu wote ambao watashindwa kutimiza yale niliyowapatia. This is where it's happening. Hiki ndicho kinachokwenda kutokea. Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck, good luck.
Shikamoo kaka. Kaka, nakuamkia shikamoo.
Okay. How do you say?
Kaka Kapipi, nimekuja hapa naomba unisamehe. Najua nimekukosea kaka yangu. Na nimekuja hapa nahitaji tukae wote. Kule ufunguo ushachukuliwa.
How comes? Inawezekana vipi? Mexes ulivyonizungumzia ulipokuwepo hapa, ulinilaani wewe unayempenda mama yako, unayejilinganisha utajiri wa mimi kaka yako na wewe. Nenda kakae kwa mama yako, kachukue upendo wa mama yako ukakae nao, ukakae kwake yeye. Sio unakuja na sio na upendo wa mama yako unakuja kukaa kwangu mimi. Mimi naye mchukia mama, niache na upumbavu wangu. Sawa?
Kaka, naomba unisamehe. Ujue mpaka nimekuja hapa nimegundua makosa yangu yako wapi. Na nimejua mimi mkosefu kakaangu. Naomba yaishe.
Kandoro, naomba tuheshimiane. Hakuna kitu ninachokichukia kama kudharaulika katika maisha yangu. Endapo ukiendelea kujisogeza karibu yangu, nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kukisahau katika maisha yako. Hivi unakumbuka matusi yako ya ajabu ajabu kunitukana mbele ya Mustafa? Leo unakuja kujishusha kwangu mimi. Inawezekana vipi? Nisikilize. Usipende kusikiliza mtu anazungumza nini katika kichwa chake na kinywa chake. Sawa?
Nakuomba kakaangu nisamehe.
Nyanyuka hapo ulipo. Naomba utoke nje. Please!
Nakuomba kakaangu nisamehe. Sitomtaja mama tena katika nyumba yako kakaangu.
Hivi hujui kama unanichafua?
Kaka.
Don't touch me! Listen me. Naomba ondoke nyumbani kwako.
Ambapo unahisi kuna maisha mazuri zaidi ya kwangu mimi na kuna utajiri zaidi ya kwangu mimi. Sawa?
Kaka, naomba unisamehe, mimi sina sehemu ya kwenda.
Please listen me. Naomba ondoke nyumbani kwako ambapo unahisi kuna maisha mazuri zaidi ya kwangu mimi na kuna utajiri zaidi ya kwangu mimi. Sawa?
Nisamehe kakaangu, sitorudia tena.
Okay, chumba kile pale. Kakae pale. Utakaa mle. Sawa? Na ulichokizungumza hakikisha unakikamilisha. Sitaki kusikia ngonjera za mama yako humo ndani. Sawa?
Ndio.
Kandolo mwanangu, Kandolo mwanangu, unanitupa au na wewe umeshirikiana na kakaako? Kandolo, Kandolo mwanangu, Kandolo, Kandolo mwanangu, Kandolo, Kandolo umenitupa, mbona umenitupa mwanangu? Kandolo, Kandolo, mbona umenitupa? Umeshirikiana na kakaako eh? Mwanangu, nionee huruma, nionee huruma mwanangu, nateseka.
Kandoro. Kandoro. Kandoro.
Abe.
Hem, njoo.
Abe kaka.
Hebu kanitie maji ya kunywa.
Ya moto baridi.
Nitie baridi. Kandoro.
Be.
Please, hebu kuna kitu natamani kukuuliza, hebu njoo tukae kwanza kidogo.
Mimi?
Yes. Je, mdogo wangu.
Abe.
Mbona kama unakosa uhuru? Naomba uelewe, mimi ni kaka yako. Hautaki kuniogopa. Ila kinachotakiwa uniheshimu tu. Lakini ukiishi kwa wasiwasi kama hivyo unavyoishi, never huwezi kuwa na imani katika nafsi yako. Sawa? Naomba usiniogope. Mdogo wangu.
Be.
Naona unaniogopa sana eh? Nisikilize. Hebu jaribu kuwa huru. Mimi ni kaka yako. Sawa? Sidhani kama utapata kaka mwingine tofauti na mimi. Mimi naamini kikubwa kinachohitajika ni kuheshimiana tu na sio kuogopana. Hasa ukiniogopa mimi, utaongea na nani katika nyumba hii kama sio mimi? Sawa? Kuwa huru, sawa?